Kitabu cha Gambush. Kitabu cha Gambush. Kitabu cha Gambush. Kitabu.
Jamani yangu. Samahani, nilikuwa cha muda mrefu.
Hamna, usijali mbona.
Sasa vipi? Kaoge basi.
Hamna shida, wache mimi nitabaki na hizi hizi tu.
Kaoge badilishe nguo nikupe nguo. Sije kaenda mjini kwanza kunisema. Wifi yangu mimi hajanipokea vizuri.
Hamna, mimi sina mambo hayo mbona.
Basi ngoja nikaandalie chakula.
Sawa.
Vipi, mbona kanala hapo?
Utakuwa amechoka, ni safari. Si unajua tena safari ndefu kutoka mjini mpaka huku. Amechoka.
Wewe acha. Basi kwa hiyo ngoja nikaandalie chakula.
Sawa, usijali.
Basi haya, poa.
Vipi familia?
Fresh mwanangu.
Naona mapema ile.
Da. Leo nimemnachua duka hapa mwanangu. Si unaelewa tena mazingira.
Eh.
Eh.
Kwa mwanangu, unajua nini? Yaani hapa sitaki niumbishe chochote. Yaani nimetoka huko maskani, sijakukuta, nimekufuata wewe tu hapa.
Kweli familia si unajua wazee wamechoka kidogo, wametoka kidogo hapa mimi ameniachia mduka huko.
Au sio? Sema vipi? Mbona hadisie mwanangu? Maana niambia yule mchumba utamtokelezea hivi.
Da, mwanangu.
Eh.
Chumba kweli nimekutana naye kwenye kumpanga panga pale mtoto ashanyoka.
Aka.
Si unaelewa mambo yangu mimi yale. Sikomeshi kitu. Mtoto ashanyoka ashakuja kwenye njia.
Au sio?
Cha kustaajabisha familia.
Ah.
Ah. Baba nimekula mboko.
Oya.
Mboko.
Oya.
Kwaju la nguvu.
Waje.
Nikimcheki mchumba ananichora tu.
Familia alikuwa kashisha.
Wewe acha hizo kwenye maongozi tena babu. Nimekula kwaju la pili ba.
Leo unataka kunianzia sasa.
Familia, mimi kudanganya mwanangu.
Eh. Uko tunatetea vitu vyetu hapo wakati huo.
Ya tatu mwanangu na hapakaliki hapo. Hapakaliki mchumba nimemsamehe.
Shaba.
Mambo atakuja kufuata baadaye familia. Tukuja mtoto atakuja kunitoa roho ile mimi.
Yaani sio hapo mfano maana kishenzi kwa kusebeni. Sema unajua nini? Hapo sio bure.
Da.
Yaani unaona kula mastiki mchumba katulia ka relax.
Mchumba ananitolea macho tu hivi.
Alafu anakuta stiki umuone.
Mtu simuoni.
Hapo familia sio poa. Nakwambia ni sio poa. Yaani lazima itakuwa kuna kitu anakielewa. Familia, yaani hapo sigande kabisa wewe, yaani yule usimwache. Umtafute, mueleze. Yaani lazima atakuwa anaelewa.
Da. Mtoto ni mbana nielezee.
Lazima yani ngingingi mtafute ueleze kila kitu.
Amna noma, karibiki kitu familia.
Au vipi?
Karibiki kitu.
Poa familia, sema vipi? Sawa, mimi mwanangu acha niseme ile kizazi usiumbe. Yaani uhakika. Lazima atakuwa anajua wewe mfuate, muulizie ile mambo fresh.
Familia mwanangu. Amna noma familia.
Baadaye familia.
Okay poa.
Poa poa mwanangu.
Hii ni family gani ilojaa ushetani? Hii ni family gani?
Vipi, mbona amelala? Vipi, mbona umebadilika hivi?
Nataka tuondoke tuende zetu nyumbani.
Kwa nini?
Si umesema lakini tunakuja baadaye tunarudi. Na tushakuja.
Ni sawa unachokiongea, ila nimekwenda kwa mjomba, ni bahati mbaya sijamkuta, nimekutana na shangazi, lakini lengo kuu nikutane na mjomba. Kwa hiyo mimi siwezi kuondoka mpaka nikutane na mjomba. Sijui unanielewa?
Sasa tunasubiria hapa mpaka saa ngapi?
Hapa mpaka nikutane na mjomba, ndipo hapo ndipo tutaondoka.
Tutasubiri mpaka saa ngapi? Wewe unajua narudi saa ngapi? Hauna miadi naye?
Lakini mke wangu, mbona unaongea kiasi hicho? Nishakwambia kwamba mimi siwezi kuondoka mpaka nipate ujumbe kutoka kwake, kwa sababu yeye ndo aliniambia kwamba mimi nije huku. Lengo kuu kuongea naye nijue nini tatizo. Kwani tatizo kitu gani?
Tatizo ni mama yako.
Mamangu amekuja.
Sijui.
Jabu. Mama. Jabu.
Kulikoni sasa unaniita kama mwanajeshi?
Sunji kashafika.
Ah, basi mimi nilifikiri labda kuna kitu kikubwa. Mimi nafahamu bwana. Mimi nafahamu kama Sunji amefika.
Sawa, tutafanyaje fanyaje na kaja na mtoto na mkewe?
Tatizo dogo tu kama nilivyofanya tu. Unajua tu nimefanya nini? Nimeweka tu kidogo. Nimechuni tu kidogo.
Ah kaka.
Nimemtafuta tafuta kafika. Ha? Kwa hiyo ujio wake sisi hautushughulishi. Hapo si pa kuumiza kichwa. Nimekwambia maswala yote niachie mimi, atachagua. Abaki yeye, abaki mke wake, abaki mtoto wake. Moja hapo achague. Sisi tulimuita yeye. Kilichomfanyia akabeba watu ambao sisi hatuwatambui kitu gani?
Hapo kaka nimekuelewa.
Bwana, mimi nisikilize. Mimi nina pirika zangu nyingine bwana. Hili swala kidogo sio kuumiza kichwa hili.
Au nilianzishe?
Mapema. Nakufahamu wewe. Nakufahamu moto wako. Na sijui kama hujaanzisha huko.
Sijalianzisha, lakini sawa, nimekusikiliza.
Uwe na siku njema.
Sawa kaka.
Mkutano baadaye.
Sawa kaka.
Ndugu yangu ana moto huyu. Jambo dogo tu anataka kulifanya kubwa. Tutulia kwanza.
Kitabu cha Gambush.
Hai. Kitu gani umefanya? Eh? Wewe nilipokupigia simu nilikwambiaje? Tulikuta peke yako hapa. Mimi silizungumza nawe kwenye simu. Nilikwambia uchukulie na zile takataka pale. Eh? Umefanya nini sasa? Kitu gani ulichokifanya? Sikiliza, hataki kuwaona wale. Ongea na mwanao.
Mjomba, kwa nini unaongea maneno kama hayo lakini eh? Yule pale ni mke wangu, yule pale ni mtoto wangu, wale ni familia yangu, sawa?
Ah! Wewe kumbe huna adabu sana wewe. Kumbe huna adabu wewe. Ile familia yako. Mimi na mamako tutakuwa nani? Ha? Mimi na mama yako tutakuwa nani? Ikiwa ile ndo familia yako, kwa hiyo ndio umejichagulia. Kwa hiyo umeitwa wewe kwenye familia yako unabeba na familia nyingine.
Mjomba, jaribu kuongea taratibu, unajisikiaje wale lakini eti
Huyu anaongea kitu gani? Wewe unanifundisha mimi jinsi ya unanipangia jinsi ya kuongea? Eh? Hapo umesahau wapi hapa? Hapa mimi niko kwa dadangu bwana. Nina uhuru wa kuzungumza ninavyotaka. Nina uhuru wa kufanya ninachokitaka hapa. Huwezi kuniambia kwa sababu ya kuogopa zile takataka zako. Tunawatambua wale. Wewe unawatambua wale. Dada yangu unawatambua wale.
Niwatambue wapi kaka yangu mimi?
Umemtoa wapi yule kwenye familia yako? Nani yako yule?
mjomba, lakini sio kwamba yule ni mke wangu eh?
Wewe jifundishe jinsi ya kuongea hapa. Umenifahamu? Usione mimi ndevu hapa ukaona tena kila mmoja hapa tuko sasa na wewe. Sio bwana kambare ile. Kwa mtoto ndevu, baba ndevu, mama ndevu. Kuwa na taratibu.
Hivi we mtoto, wewe umejizaa umezaliwa? Nakuuliza, umejizaa umezaliwa? Huyu ni mjomba wako, mimi ni mama yako, na pia vile vile nasimama kama mama. Nataka zile takataka zako ziondoke pale.
Mama,
Ah!
mjomba, mbona mnakuwa hivi lakini eh?
Hakuna cha kukua hivi bwana. Ondosha watu wako pale. Hataki kuona. Sisi tumekuita wewe bwana. Tuna kikao chetu cha familia, tuna mambo yetu tuyajadili, tuyapange. Wewe ndio kukuletea watu. Unakujazia watu hapa.
Lakini wale ni familia yangu ujue, wale ni watu wenu pia eti mama.
Ishia hapo hapo. Sizihitaji zile takataka pale.
Lakini mama,
Lakini nini?
mama yule ni mjukuu wako, yule pale ni mkuu wako.
Ah! Ishia hapo hapo.
Wewe sikiliza bwana. Sisi hapa tumeshamaliza. Kikao kilikuwa ni mimi, wewe na mama yako. Umeharibu kila kitu.
Ili tukitengeneze mambo yaende sawa. Hatutaki kuwaona wale. Kikao chetu ni leo usiku. Hatutaki kuwaona wale. Utajua jinsi gani ya kuwarudisha.
Mjomba.
Hey, mimi nizungumza nimemaliza bwana. Utachagua wabakie au ondoke wewe. Utatafuta namna kuishi hapa. Dada, kikao kiko vile vile. Kikao kiko pale pale.
Siku zote nazi haishindani na jiwe.
Mama ndo unaondoka.
Kitabu cha Gambushi.
Nalia, nalia, naona uchungu, ndoa nilonayo kwangu ni machungu. Nikifikiri dunia nabaki na